Ni katika kuelekea uchaguzi wa viongozi katika ngazi ya serikali za mitaa. Tarehe 11 wananchi wanatakiwa kwenda kujiandikisha katika vituo vyao kule katika serikali za mitaa ili kuhakikisha basi umejiandikisha, na ukiwa umejiandikisha ndio utakuwa umepata hiyo nafasi ya kuhakikisha kwamba unakwenda kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa, mwenyekiti na wajumbe wake, kwa maana wenye viti wa vitongoji, lakini pia hata wajumbe wa serikali za mitaa. Niko na vijana halmashauri yetu ya mji wa Njombe inapenda kuona vijana wakihamasika na wanakwenda kujiandikisha kushiriki katika uchaguzi huo. Hebu tuwasikie vijana wanasema nini kuhusiana na umuhimu wa vijana katika kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Boniface Mangochi.
Mongochi, vijana wana nafasi gani katika kushiriki kujiandikisha uchaguzi wa serikali za mitaa?
Vijana wana umuhimu kwa sababu vijana ndo chimbuko kubwa na vijana ndo mzizi wa kufanya maendeleo yatokee katika nchini kwao. Sasa kwenye swala la uchaguzi, kijana ni vizuri akachagua kiongozi ambaye anamtaka, kwa sababu huwezi kupata kiongozi bora kama hautafanya uchaguzi.
Naitwa Baraka Rusungu Benjamin Kinyunyu. Nafasi ya mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti ndio mwenye wananchi wa mahala husika. Mimi nawahamasisha vijana wakapige kula, wakachague kiongozi wanayemtaka ili akawafanyie yale wanayoyataka wao.
Okay. Tunaangalia nafasi ya vijana kushiriki kujiandikisha katika daftari la mpiga kura ili waweze kwenda kushiriki kujiandikisha ili wakachague viongozi katika ngazi ya serikali za mitaa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Bright Peter.
Bright Peter. Okay. Kama kijana unafahamu una umuhimu gani katika kuchagua viongozi wa serikali za mitaa?
Kama kijana na umuhimu mkubwa.
Yeah.
Cha kwanza natakiwa nikajiandikishe ili niweze kuchagua kiongozi atakayeniletea maendeleo kwa ajili ya mtaa wangu na kwa ajili ya kata, lakini pia kwa ajili ya jimbo na kwa ajili ya nchi kwa ujumla.
Okay.
Na kwa nini tunajiandikisha? Ni ili tupate unafuu au fursa ya kuweza kuchagua nani tunayemtaka aweze kutuletea maendeleo katika eneo husika tunalolihitaji ambalo sisi tunaishi.
Unafahamu kwamba unatakiwa kwenda kujiandikisha sehemu gani?
Ndio, ni katika ofisi za serikali za mitaa.
Ni katika nini?
Ofisi za serikali za mitaa ndiko tunakopaswa kwenda kujiandikisha.
Okay, wewe unakaa mtaa gani?
Kuivaa.
Kuivaa. Haya, haina noma. Jamaa anakaa Kuivaa na ndiko ambako atakwenda kujiandikisha. Vijana wanatakiwa wakajiandikishe ifikapo hiyo tarehe 11 katika vituo vyao ama katika ofisi ya serikali za mitaa.
Ndio.
Mwambie neno lolote kijana.
Kwanza waamke. Unajua vijana wengi wamekuwa ni vijana ambao wanahitaji kuelimishwa sana. Lakini mimi nawaambia tu kujiandikisha ni kwa manufaa yako wewe.
Naitwa Ahazi Mgwala.
Huyu bwana wa jina huyu anaitwa Ahazi.
Yeah, ndio.
Ni mkazi wa wapi?
National Housing.
National Housing.
Ndio.
Unafahamu kwamba pale National Housing watu wanapasa kwenda kujiandikisha wapi ili washiriki uchaguzi wa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa?
Kwenye ofisi za mitaa.
Kwenye ofisi za mitaa.
Yeah.
Okay. Kijana asipokwenda kujiandikisha unadhani kuna madhara gani?
Madhara ni makubwa, halafu na baadaye huwa wanaanza kutoa lawama kwa wamechagua kiongozi ambaye sio bora, kumbe ni yeye ndio ambaye hajachagua kiongozi ambaye sio bora kulingana jukumu linavyoanza kwa tuende tukajiandikishe ili tutakapochagua kiongozi tuchague kiongozi aliyekuwa vizuri ambaye anawasikiliza wananchi watakachokifanya na watakachokitaka yule kiongozi atufanye.
Yeah. Swala la kuanza kujiandikisha ili tupate nafasi ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa linafanyika wapi?
Inafanyika serikali ya mtaa wa serikali ya mtaa ambao nitachagulia mimi, sio wewe, mimi, si ndio maana yake National Housing.
Okay. Yeah. Jamaa ametisha sana. Yaani lazima uende kwenye serikali ya mtaa ambako wewe unaishi.
Pamoja sana Nolasco. Sasa tarehe ngapi zoezi linaanza la kujiandikisha?
Tarehe 11 kujiandikisha.
Tarehe 11.
Ndio.
Umetisha sana.
Mwenyekiti ndo muundo wa mkuu wa serikali, anasaidia mambo mengi kijamii.
Kwa mfano
Kwa mfano kwa sisi wakina mama, ukipata shida ya haraka, kwa mfano watoto kama kubakwa, wamama majumbani kupigana, mikopo, wanasaidia.
wanasaidia. Kwa hiyo tunakwenda halmashauri inahamasisha watu waende wakajiandikishe ili waweze kuchagua viongozi. Unafahamu ni wapi watu wanatakiwa waende wakajiandikishe?
Kwenye ofisi ya mtaa.
Kwenye ofisi ya mtaa. Unafahamu uchaguzi pia zoezi la kujiandikisha linaanza lini?
Tarehe 11.
Tarehe 11. Umetisha sana mama.